Macho wajishasha, wajiona kama ndovu, kitu kimekulewesha, hutambui uovu, ngoma yako itakesha, au ni nguvu ya povu? Tangu lini muwerevu akajinyoa mwenyewe? Tangu ukipate kitu, megeuka mpumbavu, katu huthamini mtu ambaye kwamba mtovu, wafikiri kisu butu hakikati nyama pevu? Tangu lini mwerevu akajinyoa mwenyewe? Ngapi imeonekana mibahili mishupavu, walio wakijitona na mwingi usulihifu, leo hawanasi tena, wageukile maivu. Tangu lini mwerevu akajinyoa mwenyewe? Kupata taa kusikuhuri, ukajidhani mwerevu, na hicho chako kiburi ujue ni maangavu. Iko siku itajiri, ujikute mwenye wavu. Tangu lini mwerevu akajinyoa mwenyewe? Kila mwenye kukuonya uiwate ndia mbovu, uchelewe kumiminya kumvunda zake mbavu. Fanya ambavyo wafanya, baada mbiti ni mbivu, unajidai mwerevu, utajinyoa mwenyewe. Dhamira ya mshairi ni ipi? Ni kuonya dhidi ya kujishaua. Kwa nini nafsi nene anajishasha? Kwa sababu amepata kitu. Kwa kutoa sababu mwafaka, tambua bahari za shairi hili. Mwanzo tunaona ni mathnawi kwa sababu ina vipande viwili, ni tarbia kwa sababu ina mishororo minne kwa kila beti. Tukiangalia vina vyake vya ndani vinabadilika na vile vya nje vinafanana, isipokuwa katika mshororo wa mwisho ambao unarudiwa. Hivyo litakuwa ni karaguni. Swali lingine, thibitisha matumizi ya idhini zifuatazo za mshairi. Lahaja tukasema ni kile kijilugha vya lugha kuu vinavyotumika. Tuangalie katika kazi hii. Baada mbithi ni mbivu, mbiti badala ya mbichi. Matumizi ya lahaja. Alafu kuna tabdila, yani unabadilisha neno. Kwa mfano ujue badala ya ujue. Alafu kuna mazda, kuongeza maneno. Kwa mfano wageukile badala ya wageuke maivu. Alafu kuna iksari, kule kudondosha kwa maneno. Wangapi imeonekana badala wangapi wameonekana. Swali lingine, andika ubeti wa mwisho katika lugha nathari. Swali lingine, tambua tamathali za usemi tatu katika ubeti wa kwanza. Alafu eleza maana ya ujikute mwenye wavu tangu ukipate kitu. Tukiangalia lile swali la tamathali, mwenye macho wajishasha, wajiona kama ndovu. Wajiona kama ndovu ni tashbihi. Kitu kimekulewesha, hautambui uovu. Kitu kimekulewesha, kitu hicho kimepewa sifa za binadamu. Alafu ngoma yako itakesha au ni nguvu za povu. Ngoma yako itakesha ni methali au ni nguvu za povu. Kuna balaga pale. Tangu lini mwerevu akajinyoa mwenyewe? Hilo pia ni swali balagha na pia ni methali.